Mama wa Diamond amefichua siri iliyojificha watoto sita wa Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya kuposti picha ya mtoto kupitia Insta story yake. Hapo ndipo ambapo moto umewaka, hapo ndipo patamu, hapo ndipo penyewe, si ndio? Picha ya huyo mtoto watu wakaihusianisha na kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba ana watoto sita, japokuwa wengi wanafahamu watoto wanne tu ambao ni Tiffah Dangote, Dylan, Nillan na Naseeb Junior, kama vile ambavyo Watanzania wengi lakini pia miongoni mwa watu ambao wanafuatilia familia ya kwake Diamond Platnumz wamekuwa wakiwafahamu watoto hao wanne wa kwake Diamond Platnumz. Lakini japokuwa kuna mtoto mmoja tu ambaye Dylan anaonekana kabisa kama anatengwa tengwa sana katika familia ya kwake Diamond Platnumz, na hii inaweza ikawa kama kutokana na sababu zake mwenyewe Diamond Platnumz kuona kwamba sio mtoto wake wa damu kabisa. Lakini nikwambie kwamba picha za mtoto huyo mdogo aliyopostiwa na Mama Dangote iliibua maswali mengi sana kwa watu ambao wanaifuatilia familia kwake Diamond Platnumz, na wakahitaji kufahamu, je, ni kweli mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz? Lakini pia wakahitaji kumfahamu mama mzazi wa mtoto huyo ni nani. Na kama unavyoziangalia hizi picha vizuri kabisa za mtoto huyo, atakuwa na asili fulani hivi kama ya Kiarabu, yani sio kama mbongo hivi. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kinoma noma, mama wa mtoto huyo ni nani na story ipoje? Yani kwenye hicho ambacho kimetokea kuna story gani ambayo ipo na huyo mtoto ni wa nani? Na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kelele zimekuwa ni nyingi sana kutokana na picha ya mtoto huyo. Na nikukumbushe kwamba sio mara ya kwanza kwa Mama Dangote kumposti mtoto huyo, japokuwa Diamond Platnumz mwenyewe hakuwahi kumposti hata picha ya watoto hao wawili ambao amesema kwamba kuna mtoto mmoja yupo Dar, mwingine yupo Mwanza. Kuna ile story ya kusema kwamba Diamond Platnumz ana watoto sita, na yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema kwamba watoto hao sita ni pamoja na watoto wawili ambao hawakufahamika ama Watanzania hawakupata nafasi nzuri ama time nzuri ya kuwafahamu. Na akasema kwamba mtoto mmoja yupo pale Dar, mwingine yupo Mwanza. Kwa hiyo inawezekana katika watoto hawa wawili mmoja wao ndo huyu ambaye amepostiwa na Mama Dangote, ama kuna kitu chengine kimejificha nyuma ya pazia kuhusiana na mtoto yule ambaye amepostiwa na Mama Dangote. Na maswali yakawa ni mengi kinoma noma, kwa nini Mama Dangote ameposti mtoto yule na sio mara ya kwanza? Kuna picha nyingi sana alikuwa anaziposti, na kama unavyoangalia umri wa mtoto huyu ni mtoto mdogo sana, na rika moja kabisa na Naseeb Junior, na ukiangalia vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi ambacho kinaendelea, watu wengi wanajiuliza maswali kinoma noma, kipi ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto ambaye amepostiwa na Mama Dangote. Na maswali ni mengi sana, kwa nini awe rika moja na Naseeb Junior? Inawezekana pia kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtoto hakuonyeshwa hadharani kwa ajili ya kuficha ama kulinda mahusiano ya watu. Na nikukumbushe kwamba mtoto huyu alivyokuwa rika moja na Naseeb Junior, inawezekana labda kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna kipindi hicho, ndicho ambacho basi akawa na mama wa mtoto huyu, na yeye mwenyewe akaona isiwe kesi ama sio vyema sana kuweza kumfahamisha ama kumuonyesha kwamba huyu ni mwanae, kwa sababu yeye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna. Kwa hiyo hapa kuna issue ya kutokuwa na uaminifu kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtoto bana akaibua maswali mengi sana, lakini mwisho wa siku pia kuna ile posti ambayo aliposti Mama Dangote kuhusiana na Tom Kaka ama NJ Naseeb Junior, na watu wakamsushia mambo mengi sana, maneno yalikuwa ni mengi, wakamwambia kwamba Mama Dangote anapenda sana yani kumtenga sana Dylan kutokana na amewaposti watoto wengi sana wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Tiffah Dangote, Nillan na NJ, lakini ukimzungumzia Dylan amekuwa kama hana bahati hivi kwa bibi yake, kutokana na bibi yake kama design fulani hivi hamweki sana kipaumbele. Kwa hiyo mwisho wa siku bibi yake kufikia lengo la kumposti huyu mtoto mpya ambaye haijulikani mamake ni nani halisi kabisa, na wala haijulikani kuwa ni damu yake Diamond Platnumz ama la, kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kutokana na namna ambavyo Mama Dangote alikuwa anamposti mtoto huyu, basi kuna namna ambayo imejificha sana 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 sana. Inawezekana pia Mama Dangote akawa na hamu kubwa sana ya kumweka wazi huyu mtoto kuwa ni wa nani, kutokana na unaona tu namna yake ambavyo anakuwa anamposti sana sana, na labda anahitaji labda Tanzania pia aweze kumfahamu mtoto huyu, na labda inawezekana pia ni miongoni mwa watoto ambaye anajivunia sana kwenye kile ambacho amekifanya mwanaye mtu mzima Naseeb Salum Nyange, au sio? Kwa mambo ni mengi kinoma noma, watu wanahusisha hii, yani wanapata maswali mengi sana, wamevurugwa kinoma noma kulingana na kile ambacho kimetokea. Huyu mtoto ni wa nani na mama yake ni nani? Yani maswali ndio yamekuwa ni hayo, yani yamekuwa ni hayo kutokana na kile ambacho kimetokea. Na ukizitazama posti vizuri za huyu mtoto, ukimwangalia vizuri, Huyu mtoto ana asili fulani hivi ya Kiarabu, ama sio kama sio ya Kiarabu basi mzungu fulani. Inawezekana basi pia wakurungu wenyewe wengine walio kusema kwamba hapa kuna issue ama kuna mchezo ambao unaendelea. Na nikwambie bwana, hizi issue za watoto wa Diamond Platnumz zimekuwa ni issue nyingi sana, yani kesi zimekuwa ni nyingi sana kutokana na jamaa labda anawezekana pia akawa na watoto zaidi ya 8. Yani kutokana tu namna ambavyo vitu vinazidi kwenda. Kwa hiyo inawezekana pia huyu ni mwanae nje kabisa na wale watoto wawili ambao aliwatambulisha na kusema kwamba mwingine yupo Dar, mwingine yupo Mwanza. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, maswali ni mengi sana. Yani huyu mtoto amekuaje na nini na nini, mama yake na nini, issue ni nyingi sana. Lakini pia kwa nini Mama Dangote amekuwa akimposti mara kwa mara? Kwa hiyo inawezekana pia kuna siri ambayo Mama Dangote anatamani kuiweka wazi kwa Watanzania kutokana na hii issue ambayo inaendelea katika familia yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia huyu mtoto pia tunaweza kusogezea story yake, yani ni nini ambacho kimepelekea mpaka Mama Dangote pia akampost. Kwa hiyo endelea kusikilizia mchongo kupitia hapa hapa Kim Media. Hii ndio sehemu yako pekee kabisa ambayo unapata matukio yote makali hot, alafu anakuwa ni mzuri kinoma noma, yani unique story zote unazipata hapa, kwa sababu sisi tunakuwa tunachimbua na kujumbulisha, si ndio? Ya, tunaenda chini kabisa ndani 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 ndani, alafu pia tunakusogezea michongo. Nyuma kipaza anaitwa Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine tena, always asante sana pia shout out za kizazi sana kama unahusika kila siku kuweza kusubscribe, kama una like na kucomment umeitisha kidogo noma. Lakini pia kama unahusikaga kumshtua mshikaji wako, yani kwamba yeah, kuna kitu kinaitwa Kim Media, brand kubwa, hakikisha umesubscribe basi pia umeitisha kidogo noma. Asante sana za kizazi. Lakini pia kama una like na kucomment hapo chini mzee, hapo ndipo ambapo unatuvuruga, yani unazidi kutufanya baba tuone kwamba tuna upendo mkubwa sana. Asante sana kwa kuendelea kulike na kucomment, umetisha kinoma noma, si ndio? Yes, nyuma kipaza naitwa Otman Rogers. Asante kwa sasa na kwa heri.